Bwana Yesu asifiwe. Ni wasalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ninaamini ya kwamba Mungu tuliye naye ni Mungu mwenye uwezo juu ya kila uwezo. Amen. Ni Mungu ambaye anatuwazia mambo mema kuliko tunavyowaza na anatupenda kuliko tunavyojipenda. Haleluya. Haleluya. Nasikia furaha ndani ya Yesu. Nasikia furaha ndani ya Yesu. Unajua mpango wa wokovu kwa mwanadamu aliyebuni ni Mungu mwenyewe. Baada ya anguko la mwanadamu, Mungu aliplani wokovu, aliplani uzao mpya ambao leo ni kanisa la Mungu duniani. Leo ni kanisa la Mungu duniani. Na hilo ndilo Mungu analofurahia. Anasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, hao ndio anapendezwa nao. Amen. Kichwa cha somo letu kinasema hivi: tazama nimekupa mlango uliofunguliwa wala hapana awezaye kuufunga. Hivi umeelewa hiyo? Lakini tazama nimekupa mlango uliofunguliwa na hapana anayeweza kuufunga. Tutaona nani ametupa, tutaona nani anafunga na hapana anayeweza kuufungua. Amen. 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 Anamwambia huu ujumbe tunaupata katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Yohana baada ya mateso mengi alipojikuta ametupwa kwenye kisiwa cha Patmo, na katika kile kisiwa cha Patmo kuna yale makanisa yaliyokuwa yamefunguliwa, yaliyokuwa yameanzishwa na huduma ya mitume. Akiwa kule kwenye kisiwa cha Patmo, mahali pa shida, mahali pa taabu, baada ya mateso mengi, anasimama akisema, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki mateso ya Kristo. Akiwa kwenye kisiwa cha Patmo. Haleluya. Akiwa kwenye kisiwa cha Patmo, Mungu anamtokea, anamletea makanisa saba, na kila kanisa na tabia yake, na kila kanisa na jinsi lilivyokuwa linafanya. Maana kila moja lilikuwa na sura yake, na kila moja lilikuwa na matendo yake, na kila moja lilijifanania. Maana elewa, anga ni tofauti, maeneo ni tofauti. Ili lilikuwa napigana na uwezo ule, na lile lilikuwa napigana na nguvu za jinsi nyingine. Maana elewa hivi ndugu zangu, Mungu wetu ndiye mkuu wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo, kati ya yale makanisa, katika sura ya 3 anaona kanisa moja linaitwa Philadelphia. Philadelphia lilikuwa ni kanisa miongoni mwa wale makanisa saba, lakini lili kanisa lilimpendeza Mungu. Hili kanisa lilikuwa linampendeza Mungu, na ndilo kanisa ambalo Mungu anatuma ujumbe huu tutakwenda kusikia. Naomba msomaji wangu utakwenda kusimama. Sura ya 3 kuanzia kifungu cha 8 mpaka kifungu cha 7, kuanzia kifungu cha 7 mpaka kifungu cha 11. Naomba tusikilize habari hii.
Neno la Mungu linasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika,
Amina. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika.
haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana awezaye afunguaye, naye afungaye wala hapana afunguaye. Na yajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nao umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo.
Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Kwa kuwa umelishika neno la saburi yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwaharibu wakao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Amen.
Amen. Si umeelewa nini? Anasema, anamwambia hivi ya kwamba tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa, wala hapana anayeweza akaufunga. Na nikwambie hivi, nini kilisababisha Mungu uchaji wa hili kanisa? Hawa watu inawezekana hapa Philadelphia hawakuacha kumcha Mungu. Jitihada yao, Mungu anaandika, Yohana, Mungu anamwonyesha, anamwambia hawa watu wanayo nguvu kidogo. Hiyo kidogo hiyo ndio Mungu anataka kuiinua, sema amen. Hiyo kidogo ndio Mungu anataka kuiongeza, sema amen. Inawezekana kuna mambo yamesimama mbele yako. Inawezekana kuna vitu vimesimama mbele yako. Nataka nikwambie, nenda miguuni pa Bwana. Utakapomcha Mungu, wacha Mungu, Mungu anawapaga mlango uliofunguliwa, wala hapana mtu anayeweza akaufunga. Wachawi hawawezi kuufunga. Yaani akifunga Mungu hakuna anaweza akafungua. Akisema nimekubariki hakuna mtu anaweza akakulaani, maana yeye amekufungulia baraka. Akikufungulia amani hakuna mtu anaweza akaitoa. Chochote Mungu anachokifanya, atakachokifanya juu yako kitakuwa na mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi wamesema nini juu yako. Haijalishi wamefanya matunguri, sijui wamefunga vya kwao. Wakifunga, anapokuja mwenye ufunguo wa Daudi, anapokuja Yesu mwana wa Mungu, anafungua yote, anakupa mlango mpya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana kuna vitu walifanya juu yako, lakini anasema mimi nikija wewe, anasema hivi. Unajua Yesu ni wa ajabu. Alikuwa analiambia kanisa moja, ukienda kwenye mstari huo huo, kwenye mlango ukienda kwenye mstari wa 20, anasema tazama nasimama mlangoni, mtu akiisikia sauti na kuufungua mlango, mimi nitaingia kwake, nitakula pamoja naye, nitafanya pamoja naye. Yaani Mungu anatamani kufanya ushirika na watu wake. Sikiliza nikwambie mpendo wa Mungu, sikiliza nikwambie, leo watu wamepokea vitu vingine. Nataka nikwambie hivi, hakuna mlango mwingine tuliopewa wa kupitia isipokuwa ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yesu Kristo mwana wa Mungu ni mlango pekee. Anasema wakwayapo wenginepo wanapopita sijui wapitie wapi, anasema mimi ndimi mlango, yeye atakayeingia kwangu anao uzima, na ule uzima ni nuru ya watu. Amen. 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 Leo sikiliza nikwambie ndugu zangu, Yesu hakuanzisha dini. Dini tumeanzisha sisi watu. Dini zimeanzishwa na watu kwa lengo la kumtafuta Mungu, lakini wasipojua katika kule kutafuta Mungu, Mungu asipokuja kwenye ule utafutaji wako, ina maana uchaji wako haujakamilika. Maana tunapokwenda mbele za Mungu, Mungu wetu ni Mungu wa uweza, ni Mungu wa nguvu, ni Mungu anayetembea, ni Mungu anayeponya, ni Mungu anayeokoa, ni Mungu anayefungua waliofungwa na kuwaweka huru. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Leo kwa nini anasema anakupa mlango uliofunguliwa wala hapana awezaye kuufunga? Ni kwa sababu kuna milango mingi imefunguliwa juu ya watu. Kuna habari hiyo? Lakini yeye anakupa mlango ambaye akiufunga hakuna anaweza kuufungua, akiufungua hakuna anaweza akaufunga. Maana uweza wa kibegani, uweza wa kibegani utakuwa mabegani mwake, uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Unataka kujua hilo? Yohana nani Isaya aliyasema haya. Kutoka Isaya ni distance zaidi ya miaka 700. Unasema wengine wanasema wataalamu karibia miaka 800.
Anaona akiwa Isaya anamuona kwa mbali. Hebu fungua katika kitabu, hebu fungua andiko linalofuata ndugu yangu.
Isaya 22:22.
Isaya 22:22 anasema nini?
Na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake, yeye atafungua wala hapana atakayefunga, naye atafunga wala hapana atakayefungua.
Amen. Hebu shanga, hebu sasa angalia, imagine, angalia tu. Yohana huyu nani huyu najua nikwambie. Haleluya. Eliya alikuwa nabii. Sema amina. Sema amina. Anayesema hapa ni simba wa kabila la Yuda ambaye leo ni Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Nguvu ya uzima itakuwa mabegani mwake. Uweza akifanya amefanya, yani yeye akisema ni Mungu amesema. Haleluya.
Amen.
Nani anaweza akashindana na Mungu dunia hii? Nani anaweza akasema mimi? Nani anaweza? Anasema nimekupa mlango uliofunguliwa, hapana mchawi anaweza akafika hapo, hapana jini linaweza likafika hapo, hapana pepo linaweza likafika hapo, hapana mkuu awaye yote anaweza akafika hapo, maana amesema mkuu wa uzima. Amefunga mkuu wa uzima, amefungua mkuu wa uzima. Yeye ni yote na ndani ya yote na katika yote. Zaidi hapo hatuna. Ndio maana ukiwa na Yesu Bwana, ukiwa na Yesu Bwana, hebu muamini. Ndio maana nasema hivi, mjue sana Mungu ili uweze kuwa na amani, na ndivyo mema yatakavyokujilia. Unapojua Mungu, ukiwa na uhakika na huyu Mungu, ndugu zangu, sasa nikwambie, dunia leo tumepotelea mbali kwa kumwacha Mungu. Dunia leo tumemwacha Mungu, tunakwenda sisi wenyewe. Sikiza nikwambie. Sasa nikwambie. Sasa nikwambie. Nimesema Yesu hakuja kuanzisha dini duniani. Alikuja kuanzisha wokovu, uhai unaokaa ndani ya mtu, uhai unaotembea ndani ya mtu, nguvu ya Roho Mtakatifu inayotembea ndani ya mtu. Watu, huwezi kushinda dhambi, huwezi kushinda dhambi, huwezi kushinda dhambi nje ya uweza wa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Akifunga mlango wa dhambi kwako, dhambi haitakutawala tena. Haleluya, haleluya. Walioonewa leo wamewekwa huru, wamefunguliwa. Walio katika mateso leo wanashangilia habari za Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza mpendwa, sikiliza, sikiliza. Hakuna jina lingine tulilopewa wanadamu chini ya mbingu litupasalo sisi kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu peke yake. Hivi unajua hiyo? Unajua hiyo?
Kabisa.
Ndio maana kuna majina mengi lakini hakuna jina kama la Yesu.
Amen.
Kanisa tumepewa tulitumie. Mpendo umepewa ulitumie. Unapoliitia jina la Yesu unauona uweza wa Mungu unashuka. Linaitwa kivipi? Jina la Yesu linaitwa katika utakaso. Huwezi kulitumia jina la Yesu nje ya nguvu za Roho Mtakatifu. Labda iwe unatumia kwa njia nyingine. Lakini kama maana watu wanalitumia jina la Yesu kwa manufaa yao. Lakini ninaamini palipo na Roho wa Mungu, haleluya. Hivi nikwambie leo, watu leo wamedanganyika kwa sababu ya miujiza na ishara za uongo. Ishara za uongo zimedanganya wengi. Na kwa kuwa Yesu alijua hiki ni kizazi cha ishara, akakiambia hamtaona ishara isipokuwa ile ya Yona kukaa ndani ya tumbo la nyangumi muda wa siku 3. Alikijua ni kizazi chenye ishara. Wakishaona ishara wanajua ni Mungu, sio kila ishara. Nakumbuka ukiingia kwenye masomo yetu ambayo tumekuwa tukifundisha hapa, utakuta ya kwamba tunasema hivi, sio kila muujiza unaouona ambao unatokana na Mungu. Kwa sababu ukitaka mfano ulio wazi, wakati Mungu anapigana na roho ya ufarao iliyokuwa imegandamiza wana wa Israeli, Mungu anatuma Musa na uweza mkononi. Haleluya. Unajua Musa alikuwa na uweza wa Mungu mkononi. Musa anaenda na uweza wa Mungu mkononi kwa sababu ya Farao. Mungu anataka kuulainisha moyo wa Farao.
Mungu akamwambia Musa una nini? Wakati Musa alikuwa na ile fimbo akaitupa chini, ikawa nini?
Nyoka.
Ikawa nini?
Nyoka.
Wachawi wakaja wakasema, hiyo tu, na sisi tuna miujiza. Musa usiogope. Naye wachawi walipokuja wakafanya nyoka. Mungu akawaambia, mtajuaje kwamba kabla shetani alikuwepo na alikuwepo? Simpigie Mungu makofi jamani. Kabla shetani hajawepo alikuwepo Mungu. Si ndio? Hapa utajuaje kwamba mimi sasa nyewe wachawi mnataka kuona eh? Nyoka wa Musa akawashinda wote. Muujiza wa Bwana ukasimama. Leo lazima uangalie muujiza unaoona umetoka kwa Mungu au umetoka wapi. Unaona vituko. Leo tuna injili za vituko, lakini tuhubiri injili ya Yesu. Tuhubiri injili ya Yesu.
Amen.
Tuhubiri injili ya Yesu isiyochanganywa.
Amen.
Ukimuita Baba anashuka anafanya. Tukimuita Mungu anashuka. Na tukiingia katika roho, wale wote wa uongo wanafiatuka. Wakija hapa tunawateka wanafiatuka. Maana tunayo nguvu ya Mungu aliye hai. Tunayo nguvu inayotoka juu. Tunayo nguvu inayoshuka.
Amen.
Nguvu ya kimungu ambayo haibabaishi, ni Mungu peke yake. Tunashuka, tunamwambia Baba njoo tusaidie. Tunainama, tunamwambia Baba hatuwezi, njoo mwenyewe. Na Mungu anakuja, analitetea jina lake. Mungu anakuja, analipigania jina lake. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Hakuna mahali aliwahi kutajwa Mungu asije kujidhihirisha, maana Mungu wetu ni mwaminifu.
Amen.
Haleluya. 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 Mungu hajawahi. Ndio maana unaona wakati wa Eliya, kumbuka manabii wamesimama wengi, wamekuja wanafanya miujiza yao, wanaomba, wanafanya manabii wa Baali wanaomba masaa, wanasijui mpaka wanafika mahali wanajidhuru na kujidhuru. Eliya anatembea taratibu. Eliya anatembea taratibu. Eliya anatembea taratibu, maana ana uhakika na mbingu. Haleluya. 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 Eliya anatembea taratibu. Anatembea taratibu. Anatembea taratibu. Anakuja anawaambia, anaanza kuambia, amelala? Huyo Mungu kalala? Au imekuwaje? Jamani, jamani, jamani.
Sharti.
Hayo jamani anasema, niambie imekuwaje? Watu wamehangaika wanaomba muujiza utokee. Mbingu ilikuwa imewafunga wachawi, wasingeweza kufanya, maana alikuwepo Baba muumba mbingu na nchi. Haleluya. Wakafanya kila njia, haikuwezekana, maana Mungu ndiye anayetajwa. Mungu akiwa anatajwa mahali, manabii wote wa uongo chini, wakuu wote wa giza chini, wachawi wote chini, maana Mungu anataka kujitukuza. Baba huwa anakuja, Baba huwa anakuja, anakuja hata kwa waliokata tamaa, anakuja kuwainua, maana yeye akifungua hakuna anayeweza akafunga, hakifunga hakuna anaweza akafungua. Nina uhakika na hilo, nimemuona. Haleluya. Kwa hiyo anakuja jamaa, anawaambia haya, nyesi mlikuwa mnafanya miujiza yenu mahali pakafu na moto haujawaka. Pakafu sana lakini moto hauwaki. Haya, sileta mapipa mangapi? Mwaga hapo. Fanya vile alivyofanya kama Roho wa Bwana alivyokuwa amemwagiza Eliya, maana si Eliya aliyekuwa anafanya, ni Mungu wa mbingu na nchi. Analitetea jina lake. Analitetea jina lake. Haleluya. Analetea nini? Analitetea jina lake. Unajua alichokifanya? Haleluya. Akamwita Baba. Akamwita Mungu. Hakujikatakata, hakurukaruka, alisema tu maneno machache, mbingu ikaachia moto. Haleluya. Ukalamba kila kitu. Tangu siku hiyo akasema basi Mungu ni Mungu wa Eliya. Wakaanza kusema Mungu ni Mungu wa nani? Mungu ni Mungu wa nani? Hivi unaonaje waseme Mungu ni Mungu wako? Hakuna mtu ambaye Mungu hatamtumia. Ukisimama Mungu atakutumia kwa viwango vya juu. Amen.
Amen.
Amen. Yule roho aliyokuwa ndani ya Eliya leo yuko ndani yako. Kama unamwamini Jehova, kama umemkiri Jehova, kama umekombolewa na Bwana, kama umekombolewa na Bwana, Ishi maisha ya ushindi. Tangaza imani iliyo sahihi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Watumishi wa Mungu, watu wa Mungu mlio hai, nataka niseme hivi, Mungu si mwanadamu. Hili nalo Ayubu aliliona. Ayubu aliliona siku moja hili. Unajua, na Ayubu alisema kwa kinywa chake juu ya ukuu wa Mungu. Kama kuna mtu alipita kwenye jaribu, Ayubu alipita. Lakini katika jaribu alijua Mungu akishafanya. Owe. Mungu akimfunga mtu, hakuna mtu anaweza akamfungua kama una habari. Mungu akikuachia, ndio maana anasema hivi, Yesu aliwaonya akawaambia hivi, msiwaogope wauao mwili wasiweze kuua na roho, bali muogopeni mwenye uwezo wa kuua roho na mwili. Maana kuna watu wanaogopa watu. Sikiliza nikwambie mpendwa, iko siku utajikuta uko mbele za Mungu peke yako. Utaenda nao waogopa. Unaoogopa eti watakusemaje? Ngoja nikwambie kidogo mtu wa Mungu. Sikiliza nikwambie, siku ile utakwenda mwenyewe. Siendi na mke wangu, siendi na mme wangu, siendi na baba yangu, siendi na mtoto wangu. Kila mtu anakwenda kusimama mwenyewe mbele za Mungu kutoa hesabu ya matendo uliyoyafanya. Hapo hapana mtu, na kila mtu atalipwa kwa kadri ya matendo yake. Leo watu wanaogopa watu. Leo watu wanaogopa watu. Eti atanisemaje? Oh, zamani ndio watu tuliogopa, lakini tulipompata Roho Mtakatifu tulivikwa uwezo na nguvu. Tuna ujasiri kuliko simba. Si kama simba, nasema tuna ujasiri kuliko simba.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu tumemjua aliye hai. Amejifunua kwetu Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Amejifunua kwetu Mungu mwenye uwezo mkubwa. Akisema amesema, akikufunga hakuna mtu anaweza akakufungua. Ayubu alijua hili. Ayubu ile alilijua. Ni Ayubu 12:14. Mungu akivunja kile kitu, nani anaweza kaenda kukunani tena kuunga? Mungu akivunja hakuna anaweza kuunga. Maana ndio maana akisema hivi, mahali mkono wa Mungu ulipo utakaa mbali. Kaa nini? Mahali mkono wa Mungu ulipo kaa mbali. Usishindane na mkono wa Mungu. Mungu akivunja, Mungu kama amevunja, kama Mungu ndiye amevunja hicho kitu, kaa mbali na hicho. Na kama Mungu ndiye amefunga, sio amefanyaje? Kama ndiye ameunga, kaa mbali na hicho. Aha.
Tazama uyavunja wala haiwezekani kujenga tena.
Yaani Mungu akivunja huwezi kwenda kujenga tena. Umeelewa mpaka hapo? Mungu akivunja, Mungu akivunja, Mungu akivunja huo uhusiano, hakuna mtu anaweza tena. Umeelewa mpaka hapo eh? Kila mtu akae mbali. Haleluya. Na akijenga, hakuna mtu anaweza akanyosha mkono kwenye kitu Mungu alichokijenga. Kaa mbali. Kaa mbali. Mungu ndiye amejenga hiyo kazi. Mungu ndiye amejenga lile kanisa. Mungu ndiye amejenga ule utumishi. Mungu ndiye amejenga ile timu. Mungu ndiye amejenga wale watu. Kaa mbali, usishindane na hao watu, maana mkono wa Mungu uko juu yao.
Tazama uyavunja, haiwezekani wala haiwezekani kuyajenga tena.
Ehe.
Umfunga mtu wala haiwezekani kumfungua.
Kumbe Ayubu alijua umfunga mtu wala hakuna mtu anaweza akakufungua, labda peke yake kwa rehema zake. Tuko pamoja watumishi wa Mungu? Tuko pamoja watumishi wa Mungu? Ndio maana Mungu akikukataa amekukataa. Mungu akikukubali amekukubali. Umfunga mtu wala hakuna mtu anaweza kwenda kumfungua. Huko kwenye gereza, akikuweka gerezani hakuna wa kwenda kukufungua, labda kwa rehema zake. Muogopeni Mungu. Hebu sema tumuogope Baba. Tumuogope huyu Mungu jamani. Huyu Mungu sio ndugu zangu, nikwambie hivi. Sikiliza, unajua ngoja nikwambie.
Akikufunga hakuna mtu anaweza ndio naogopa. Yaani maana kuna vitu kwa nikikaa nikimfikiri Mungu najikuta naanguka huko chini mavumbini. Namwambia Mungu ni rehemu. Maana akiondoa mkono juu yako hakuna mtu. Hatuna msaada mwingine zaidi ya huyu Mungu. Sisi ni kondoo wa malisho yake. Yeye ndiye anayehangaika na sisi. Ndio maana anamwambia, analiambia lile kanisa. Analiambia lile kanisa. Sikiliza, analiambia lile kanisa, anasema hivi: nimekupa mlango uliofunguliwa, kwa sababu lile kanisa linamcha Mungu. Haleluya. Hili kanisa la Philadelphia. Philadelphia walikuwa wanamcha Mungu. Akamwambia, kwa uchaji wako nimekupa mlango uliofunguliwa, wala hapana awezaye kuufunga. Maana nafunga wala hapana afunguae. Unataka nini zaidi hapo? Haleluya. Eti unataka nini zaidi hapo? Unataka nini zaidi hapo? Eti mpendwa, ni lipi lililosimama mbele yako ambalo limeshinda? Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, na Mungu atakufungua, na Mungu atakuweka huru, na Mungu atakupigania. Mungu haji kwetu bila sababu. Sababu ya kwanza ni kifo cha Yesu. Sababu ya pili ni imani yako. Halo? Si kama umeelewa hapo? Yaani Mungu, sababu ya kwanza Mungu kumjia mwanadamu ni kifo cha Yesu. Kwa hiyo hata kama asingekujia, lakini akikumbuka kifo cha Yesu anakuja. Lakini anakuja vipi? Sababu ya pili ni imani yako, uchaji wako. Unajua imani ni uchaji. Uchaji wako unamsababisha Mungu afunge milango ya maadui juu yako, na hakuna anayeweza akaifungua. Unaona mpaka hapo? Atakalolisema Mungu juu yako hakuna anaweza akashindana na wewe. Huwezi kumlaana aliyebarikiwa na Mungu. Haleluya. Huwezi kumlaani aliyebarikiwa na Mungu. Wewe utakesha. Kwa namwambia mtu mmoja eti anaogopa kwa sababu babaka amemwambia sijui afanye uovu afanye nini, alafu anaogopa, oh, sasa jamani laana ya baba itanifika. Laana isiyo na sababu haimfiki mtu.
Kweli.
Umeelewa mpaka hapo?
Ndio.
Kwa hiyo sasa tumheshimu nani?
Mungu.
Ogopa kulaaniwa na Mungu. Baba yako akikulaani wakati hujamtenda mabaya, hata akulaani kwa sababu mwanangu umeokoka, au akulaani kwa sababu mwanangu nimekuambia fanya miungu, tumikia miungu ya kwetu ukakataa, kwa hiyo nakulaani, hiyo miungu itamrudia yeye.
Kabisa.
Hiyo miungu itafanya nini jamani? Hiyo miungu itamrudia yeye, na wewe utabaki salama. Huwezi kumlaani aliyebarikiwa na Bwana. Bwana akikukubali hakuna wa kukubali, hakuna wa kukulaani. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa maana kuna nani mmoja aliitwa akalaani mbarikiwa wa Bwana. Akaambia mimi nikala, wewe unataka Mungu. Unaweza kumlaani Mungu wewe? Eti unaweza kumlaani Mungu wewe? Eh? Yeye ndiye alifukuza laana mbinguni. Ilipoinuka laana aliifukuza. Maana anaitwa mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Na kila kitu kinasikia sauti yake. Yaani kitu unachompenda huyu Mungu akisema sasa laana kuishia hapo, inaisha. Umeelewa mpaka hapo? Amen. Una uhakika na Mungu? Una uhakika na Mungu? Una uhakika na Mungu? Ishi maisha ya imani. Ishi maisha ya ushindi. Mtegemee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama kwa miguu yake pale ulipo. Kumtegemea Mwokozi wangu. Sikia neno la Bwana ya kwamba amekupa mlango uliofunguliwa wala hapana awezaye kuufunga. Unapomwendea Mungu, unapomwendea Mungu ukijua unao mlango uliofunguliwa na hapana awezaye kuufunga, napenda nikwambie uwe na imani kuu. Amen. Uwe na imani kuu. Haijalishi ni nini kimesimama, haijalishi ni maadui wamesimama juu yako, Haijalishi ni magonjwa yamesimama juu yako, haijalishi ni nini kilichosimama juu yako. Napenda nikwambie hivi, Mungu akikufungua hakuna anayeweza kukufunga tena. Anapoachilia uponyaji wake hauzuiliwi na kitu chochote. Amen. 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 Inawezekana kuna jambo linalokutesa kwenye maisha yako, tunataka kwenda kuliomba kulifunga. Umeelewa mpaka hapo? Amen. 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 Inawezekana kuna jambo limesimama, nataka leo tumwendee Mungu. Nini kilichosimama mbele yako? Tutaomba alafu utakuja kushuhudia na kuhakikishia kitaanguka kwa jina la Yesu. Kama ni mlango wamefunga, neema ya Mungu itafungua. Kama wamefungua mabaya juu yako, Mungu anakwenda kufunga huo mlango na hakuna anaweza akaufungua tena. Amina. Inawezekana, haiwezekani? Wangapi wanaamini inawezekana? Wangapi wanaamini inawezekana? Wangapi wanaamini inawezekana? Sema maneno haya nyuma. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakupenda. Najua wewe ni uzima wangu. Nimekukimbilia nisiaibike milele, kwa kuwa wewe ni Mungu juu ya maisha yangu. E Bwana, e Bwana, unanijua maisha yangu, unaujua uchaji wangu, hata pale ambapo sijafanya vizuri mbele za uso wako. E Mungu, e Mungu, e Mungu, ninaomba rehema, ninaomba rehema kama mwanadamu, kama mwanadamu, ninaomba rehema kwa mashaka yangu, kwa kutokuamini kwangu, kwa kutokuamini kwangu. E Mungu wangu, e Mungu wangu, ninakusihi kwa jina la Yesu, inua roho ya imani ndani yangu tena, niumbie roho ya imani ndani yangu tena, niweze kusimama siku ya kujaribiwa kwangu, siku ya kujaribiwa kwangu, niweze kusimama, niweze kusimama, niweze kusimama kwa kuliamini neno lako, kwa kuliamini neno lako, kwa imani, kwa imani. Tangu sasa ninaamini ya kwamba umenipa mlango uliofunguliwa juu ya maisha yangu, wala hapana awezaye kuufunga. Hakuna awezaye kuufunga, kwa kuwa wao ukifunga hakuna afunguaye, na wao ukifungua hakuna awezaye kuufunga. Na sasa Bwana, niko mbele za uso wako. Ya giza iliyofunguliwa juu yako, na sisi kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunafunga huo mlango kwa nguvu ya jina la Yesu, kwa nguvu ya jina la Yesu, kwa nguvu ya jina la Yesu, kwa nguvu ya jina la Yesu.
Damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yes, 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 yes. Haya, haya, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, damu inapita.
Nguvu za uzao, hata kama zimetokana na uzao hazitafanikiwa. Hizo madhabahu za kiukoo tunazivunja, tunazivunja. Ndio, ndio, ndio.
Moto wa Yesu unapita, moto wa Yesu unapita, moto wa Yesu unapita.
Yes, yes. Nyanyua mgongo, nyanyua mgongo kwa nguvu, nyanyua, nyanyua kwa nguvu, nyanyua mgongo kwa nguvu hivi, nyanyua kwa nguvu kabisa, nyanyua kabisa. Ulikuwa huwezi nyanyua, kwa jina la Yesu, nyanyua, nyanyua utaamini Unaona kunyima, nyanyua, hebu nyanyua, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi kabisa, hebu fanya hivi, fanya hivi kwa jina, fanya kwa jina, fanya, fanya kwa jina, fanya, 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 nyanyua, kanyaga kabisa.
Jesus. Aya, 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 aya. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Jesus, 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 kwa jina la Yesu.
Aya, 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 aya.
Haya, nyanyua kabisa, fanya. Bwana akurejeshe, Bwana akurejeshe kwa jina la Yesu. Ndio, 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 ndio. Oh, Mungu asante.
Oh, hallelujah. Asante Yesu.
Ya. Ndio, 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 ndio.
Asante Yesu.
Mwisho wa mateso.
Asante Bwana.
Leo ni mwisho wa mateso. Leo ni mwisho wa mateso.
Damu yako Yesu. Damu yako Yesu.
Jesus, Jesus, Jesus.
Mweke huru.
Inua mkono wako hivi.
Yes.
Hebu nyanyua miguu yako pale ambapo ulikuwa huwezi nyanyua. Huyu Mungu ni moto. Huyu Mungu ni upo. Nyanyua kwa nguvu. Ule mguu ambao hukuweza kunyanyua, unyanyua kwa nguvu kabisa. Nyanyua kabisa kwa nguvu kwa jina la Yesu.
Kwa jina, ondoa mashaka.
Ondoa hofu, ondoa hofu, ondoa mashaka, ondoa mashaka, ondoa mashaka, ondoa mashaka, ondoa mashaka, ondoa mashaka.
Achilia kwa Bwana. Hebu angalia, nyanyua kama ua kwangu. Hebu fanya kama ua kwangu. Hebu nyanyua hivi. Yes.
Haya, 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 haya.
Yes tena. Yes tena. Yes tena. Yes tena. Hebu tembea, tembea, tembea.
Jesus, Jesus, tembea.
Tembea kabisa, usichechemee, tembea, tembea kwa jina la Yesu.
Yes.
Tembea, nenda pale urudi.
Ala, asante Yesu, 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 asante Yesu.
Nenda pale urudi tena. Nenda pale njoo tembea. Haiko sababu, tembea tena, njoo, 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 tembea tena. Njoo tembea urudi. Njoo rudi kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana uwe juu yako. Malaika wa Bwana wanakuhudumia. Bwana utumaye malaika na wewe.
Tembea kama unavyotembea kawaida, usichechemee.
Tembea kabisa. Tembea tena. Rudi tena, tunguka tena.
Jesus, Jesus. Haya, njoo, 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 njoo.
Tembea tena kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Bwana wa majeshi akutoke. Bwana wa majeshi akutoke. Tembea tena, yes. Tembea tena kwa jina la Yesu. Tembea tena kwa jina la Yesu. Ndio, pokea uponyaji. Ndio. Ndio, lazima yes. Mkono wa Bwana, ondoa mashaka, tembea kabisa.
Acha kuchechemea, acha kuchechemea, acha hofu, ondoa hofu, ondoa hofu, ondoa hofu, ondoa hofu, ondoa mashaka, ondoa mashaka, ondoa mashaka, ondoa mashaka, ondoa hofu, ondoa hofu, ondoa hofu.
Tembea kwa uhuru. Tembea kwa uhuru, tembea tena. Tembea tena kwa jina la Yesu. Tembea tena kwa jina la Yesu. Yes. Yes, pigeni Yesu makofi na vigelegele.
Haya, kama ninavyotembea, tembea, tembea, tembea.
Pigeni Yesu makofi na vigelegele kwa muujiza huo.
Jesus, Jesus, tembea, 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 tembea.
Ndio, tembea tena mwanangu. Tembea tena, pigeni makofi na vigelegele.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Asante Yesu, asante Bwana.
Yes, Roho Mtakatifu asante. Hebu tembea tena. Tembea tena, ni haki yako leo. Lazima ufunguke. Ni haki yako, tembea tena. Njoo tena, tembea tena.
Jesus, asante Yesu, asante Yesu.
Njoo tena, tembea tena.
Inua imani yako, inua imani yako.
Yes. Iko nguvu ya Mungu inatembea.
Tembea, tembea, tembea. Asante Yesu, asante Bwana.
Iko nguvu ya Mungu inatembea na wewe.
Nenda kufanya, tembea, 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 kufanya, tembea, tembea, tembea.
Yes, yes. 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 Tena kiruhusu, tembea uhuru kabisa.
Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi. Nguvu ya Yesu. Nguvu ya Yesu. Nguvu ya Yesu.
Haleluya.
Nguvu ya Yesu. Ndio. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ulinifia juu ya msalaba.
Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ulinifia juu ya msalaba. Tangu leo mateso haya sitayaona tena, kwa kuwa Bwana umesema kwa neno lako, umenipa mlango uliofunguliwa wala hapana awezaye kuufunga.
Tangu leo mateso sitayaona tena, kwa kuwa Bwana umesema kwa neno umenipa mlango uliofunguliwa, wala hapana awezaye kuufunga.
Na sasa Bwana, napokea uponyaji.
Na sasa Bwana, pokea uponyaji, ni haki yangu, ni haki yangu, jina la Yesu, ni haki yangu, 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 kupona ni haki yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa msamaha, kwa damu ya Kalvari, kwa damu ya Kalvari, kwa damu ya Kalvari, kwa damu ya Kalvari, kwa damu iliyomwagika juu ya msalaba, yenye nguvu ya kuponya na kuokoa.
Ni haki yangu. Sema ni haki yangu kwa jina la Yesu. Ni haki yangu, ni haki yangu, ni haki yangu, ni haki yangu. Sema ni haki yangu. Sema ni haki yangu. Kupona ni haki yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya msamaha, kwa damu ya Kalvari, kwa damu ya Kalvari, kwa damu ya Kalvari, kwa damu ya Kalvari, kwa damu iliyomwagika juu ya msalaba, yenye nguvu ya kuponya na kuokoa. Tangu sasa mimi ni mzima.
Tangu sasa mimi ni mzima.
Sema amen. Haya, mpigie Yesu makofi sasa. Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi mama. Usilie tena. Utalia tena. Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Hebu sema kile umesikia Bwana amefanya ndani yako.
Nasikia Mungu akiniponya, akiniponya.
Umesikia Mungu? Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo umesikia Mungu amekuponya.
Ameniponya.
Ulikuwa uwezi, sasa nyanyua mguu, rusha hivi.
Sasa siwezi kunyanyua mguu.
Ulikuwa huwezi kunyanyua mguu na sasa hebu sema tena.
Sasa hivi naweza. Sasa hivi naweza kunyanyua mguu.
Lakini ulipotoka ulikuwa unaweza.
Nilikuwa hivi naweza.
Sasa hivi unaweza kunyanyua. Hebu nyanyua hivi, nyanyua hivi, pigie Yesu makofi yale ya juu. Nyanyua tena kwa nguvu. Nyanyua tena kwa nguvu. Haleluya! Piga Yesu makofi yale ya juu. Jesus. Mungu akubariki. Neema ya Bwana ikufunike. Kila unakopita malaika wa Bwana wakuangazie.
Asante Yesu.
Hatimaye malaika akakutumie.
Mungu, usione mateso tena.
Hatimaye nguvu za kimbingu akakutumie. Mbingu ikakutokee siku zote za maisha yako.
Damu ya Yesu ikamfunike.
Tangu leo utakuwa mkiwa tena.
Uweza wako na nguvu yako uwe juu yake, kwa utukufu, kwa uweza wako Bwana.
Utaitwa Hefusiba, maana yake Bwana atakufurahia. Amen. Unasikia kichwa kinauma? Kwa jina la Yesu. Tangu leo tunatangaza kufunguliwa kwako. Hayo maumivu ya kichwa kwa damu ya Yesu.
Asante Yesu. Damu,
Kwa damu ya Yesu.
damu.
Kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuja kweli kichwa kinachoma vichomi, kichwa kinauma kama kibasa uso, lakini kweli nimemuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ameniponya.
Hebu mpigie Yesu makofi yale ya juu kama Bwana amekuponya. Pigie Yesu makofi ya juu kwa kufurahia. Amen. Kwa hiyo unayo amani ya Bwana. Unasikia? Unasikia nini?
Yaani ilikuwa kinauma kutoka sehemu hii, kichomi huku na huku.
Ehe. Ehe.
Mpaka masikio alikuwa anakufa.
Sasa hivi mpe Bwana utukufu, makofi na vigelegele.
Sasa hivi nimekuwa mzima. Nimekuwa mzima kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya. Asante Yehova, asante Yehova.
Amen.
Kuanzia leo hii, kila madhabahu iliyokuwa inamiliki juu yake tunaivunja kwa jina la Yesu, tunaivunja kwa jina la Yesu.
Jesus, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila magonjwa ya Misri, kila matatizo aliyokuwa nayo yasionekane tena, tunayafuta kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Yes, yes, ndio, yes, yes, kwa damu ya Yesu.
Tunaagiza uzima, tunaagiza uzima, tunamtoa kwenye madhabahu zilizokuwa zinamiliki. Na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina damu ya Yesu.
Baba, ingia ndani yake, ingia ndani yake. Kila magonjwa ya Misri tunayafuta kwa damu yako Yesu, tunamweka huru kwa jina lako Yesu Kristo.
Yes Lord, ndio Bwana.
Pokea uzima katika jina la Yesu aliye hai. Ni katika jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, amen.
Amen.
Unajisikiaje? Unajisikiaje?
Najisikia vizuri sasa.
Kabisa. Hakuna kizunguzungu tena.
Nasikia vizuri.
Amen.
Yeah.
Piga makofi kwa Yesu. Amen. Amen.